Umoja wa Wanafunzi wa Katoliki wa Vyuo Vikuu na Vyuo vya Kati Tanzania tawi la Chuo cha Maendeleo ya Wananchi FDC Malya umesema kuwa vijana wa Kitanzania japokuwa wana changamoto tele katika maisha yao wasitupe mkono sala, ibada na misa, maana kukumbuka kusali kutawaongoza katika njia njema. Hayo yamesemwa na Lucas Mtunda ambaye aliongoza tafakari ya Injili iliyosomwa katika ibada ya jioni ya Mei 19, 2024 ndani ya viunga vya chuo hiki cha umma.
Je, tunamtumikia kweli? Unaweza kuwa unahangaika, labda pengine sisi tuliopo mahali hapa tumepimwa kwa kipimo kwamba wengine labda walikuwa wamefaulu kuendelea kule form 5, lakini wakati unamtumikia Mwenyezi Mungu unamlilia kabisa. Muda mwingine unaenda mpaka na karamu, unaenda kuombewa kwa padri, naomba ubariki. Lakini yule mtu ambaye alikuwa mtegemei akafaulu, ukabaki ukajiuliza, hivi kwa nini mimi? Ulikuwa ukimtumikia Mwenyezi Mungu, mwisho wa siku unasema kwamba kama mimi namtumikia Mwenyezi Mungu na nimemtanguliza katika mitihani yangu na bado nimeendelea kufeli, ina haja gani ya kuendelea kusali? Kumbe Mungu ameweka kitu mbele yako, kwa maana katika utafutaji tumewekewa pazia ambalo ni zito, hatuwezi kuangalia kilichoko mbele yetu. Tunaanza kuhangaika kwamba tunafanyeje. Unamtenga kabisa Mwenyezi Mungu, kumbe amepima imani yako kwamba imani yako ikoje. Je, unanitumikia kweli au unanipenda kwa sababu nakusaidia kitu fulani? Hebu ngoja nikuache kwanza nikuangalie. Je, kama nikikufilisha hapa utaendelea kunitumikia mimi au utaacha? Mapendo sana. Na ndio maana watu wengine nafikia hatua wakati tunaenda kanisani kwa lengo la kusaidiwa tu, kwamba naenda kumwomba Mungu anisaidie kitu fulani, lakini wakati Mwenyezi Mungu atakapokuwa amekujaribu kwamba unachokiomba na unakiomba kwangu, je, una imani kweli kwamba mimi nitakusaidia? Ukiendelea kudumu katika hilo, nasema hebu ngoja nikujaribu. Anaweza kujaribu kwa pigo dogo tu, ukabadilisha na mtazamo wako, ukaangalia upande mwingine. Na ndio maana unajikuta mtu mwingine alisema kwa Mwenyezi Mungu, hakika mimi kanisani mimi nimesali sana. Wapo watu wengi wanasema mimi kanisani nimekuwa Mkatoliki sasa hivi miaka 15 sijaona kitu chochote. Nimekuwa Msabato sasa hivi nimefika miaka 20. Nimekuwa Mlokole, anakwambia sasa hivi huu ni mwaka wa 18 ila bado sijafanikiwa. Kwa hiyo nyie kama mnaendelea kusali, nendeni mkasali, ila mimi sitaingia wapi? Kanisani. Tena isitoshe, kila siku tunatoa sadaka, tunatoa zaka, tunaendelea kupoteza. Wengi tunaanza kupotea misimamo yetu katika kumtumikia Mwenyezi Mungu, kwa maana ukimwona mtu wa namna hiyo, basi hata Roho Mtakatifu anaondoka kidogo kidogo. Sasa inategemea sasa kwetu sisi ambao tuko hapa tuendelee kumwombea kwa Mwenyezi Mungu, kwa maana pengine kuna kitu alichokuwa kikitegemea kwa Mwenyezi Mungu, lakini ameshindwa kukipata. Mwenyezi Mungu ameweza kumjaribu kwamba je, kweli waamini kwamba mimi nitakusaidia? Au pengine Mwenyezi Mungu akamsaidia, baada ya kumsaidia akasema huyu mtu yawezekana pengine ananizibu kwa sababu ya hichi hapa kitu, hebu ngoja nijaribu kukichukua.
Lucas Mtunda alisema kuwa jioni ya leo wapo katika ibada hapo darasani, pia wapo waliochelewa na pia wapo waliowahi. Mtu anaweza akawa katika ibada akatumiwa ujumbe au akapigiwa simu na rafiki yake, anaweza akatoka nje kujibu simu au ujumbe huo. Unaweza ukamuuliza, vipi ndugu yetu, kama uko naye jirani, na anaweza akakujibu kuwa huyu aliyenitumia ujumbe ni pisikali, siwezi kuchelewa kujibu. Ndugu Mtunda alisema kuwa vijana wenzake, Mungu ni wa viwango vingine zaidi ya piskali, zaidi ya yote hapa ulimwenguni. Tumheshimu Mungu ili tuwe salama hapa duniani na ahera. Akizungumza katika ibada hiyo, Petro Alphonse ambaye ni katibu wa jumuiya hii ngazi ya tawi alisema vijana waliopo vyuoni wajitahidi kushiriki katika vikundi vya kiroho maana vina faida tele kwao. Aliongeza kuwa katika ibada ya jioni hiyo Wamewaombea hadi wazazi wawe na afya njema, maana wao ndio wanaohangaika kutafuta karo na pesa zingine za matumizi kwa ajili ya vijana wao waliopo masomoni.
E Bwana Mungu, tunakuomba uweze kuwajalia wazazi wetu afya iliyo njema, pia ukaendelee kubariki na kazi ya mikono yao. Ombi.
Akizungumza katika ibada hiyo, rais wa serikali ya wanachuo na mjumbe wa bodi ya chuo cha maendeleo ya michezo Malya, Ladislaus Nunguya, aliyeshiriki ibada hiyo, aliwashukuru sana wanachuo wa FDC kwa kuendelea kusali na kushika imani zao japokuwa wako mbali na nyumbani kwao.
Sisi tumevuviwa Roho Mtakatifu, kwa maana kwamba mimi na wewe sasa tumtumie Roho Mtakatifu kuyatakatifutiza malimwengu. Popote pale unatakiwa uihubiri Injili. Popote pale unatakiwa uwe chumvi ya dunia. Popote pale unatakiwa uwe mwanga. Watu tunawasha taa na kuziweka juu kama tulivyofanya. Sijaona aliyewasha simu yake akaiweka kwenye miguu chini huko. Hayupo. Ni kwa nini? Ni kwa sababu watu wote waliotuwekea simu wanataka kuwasha, wanataka kumulika, wanataka taa, watu tuone nuru. Sasa hivyo ndivyo sasa Roho Mtakatifu tuliyekabidhiwa leo anatakiwa tumtumie ili tuweze kuokoa na wale ambao wanasinzia. Tumsifu Yesu Kristo.
Ndugu Nunguya alisema kuwa chuo cha maendeleo ya michezo Malya pamoja na chuo cha maendeleo ya jamii FDC ni ndugu, Hivyo aliwaalika vijana hawa kutembelea Chuo cha Maendeleo ya Michezo Malya. Chuo cha Maendeleo ya Ufundi FDC kilichopo Malya Kwimba mkoani Mwanza ni chuo kinachotoa kozi mbalimbali za ufundi na ufugaji katika ngazi ya cheti, huku kinamilikiwa na serikali, na hadi mapema Mei 2024 kinakadiriwa kuwa na wanachuo zaidi ya 600 wanaotoka katika kona zote nne za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Maisha haya ninapita tu, hali ya sasa ni kwa muda tu. Ushindi wangu ukaribu nami, tetezi wangu yu hai, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo. Silalami wala sikufuru, najua ni darasa napitishwa. Imani yangu ipo kwenye kipimo, najua nitapita tu. Sitamani ya wengine wala sijilinganishi, najua wakati wangu upo, siogopeshi na mapito ninayoyapitia, na mwamini yule aliyeruhusu nipite. Sitabaki kama, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, kweli sitabaki kama.
Katika ibada hiyo iliyoanza saa 2 kamili ya usiku na kumalizika saa 4 ya usiku, majira ya saa 2:30 umeme ulikatika katika eneo lote la Malya na kusababisha vijana hao kusali gizani, huku wakitumia mwanga wa mishumaa miwili na tochi zao za simu. Hadi ibada hiyo inamalizika majira ya saa 4 na dakika 15 usiku, umeme uliokatika haukuwahurumia wanachuo hao waliokuwa wakisali na kumwabudu Mola wao gizani. Katika vyumba mbalimbali vya madarasa ya chuo hiki, madhehebu mbalimbali ya dini, zilisikika sauti ya wanachuo hao wakisali, huku nyimbo kadhaa za Kikristo zikisaidia kupunguza giza hilo.
Hey, mtetezi wangu yu hai, anaishi, yu hai.
Kutoka Chuo cha Maendeleo ya Jamii FDC hapa Malya Kwimba mkoani Mwanza, jina langu ni Adeladius Makwega.
Yu hai, yu hai. Hey, mtetezi wangu yu hai, yu hai, yu hai. Kweli mtetezi wangu yu hai, yu hai, yu hai. Sitabaki kama, sitabaki kama nilivyo, kweli nitashinda tu. Siumi na hii, nafurahishwa na ile ijayo. Hey, kama sitabaki hivi, sitabaki kama kweli, sitabaki kama giza unene alfajiri, asubuhi yangu yaja. Sitabaki kama.